Hizi ni funguo tano za maendeleo binafsi. Kama unataka kubaki ulivyo, hizi funguo hazikufai. Lakini kama unataka kuiona kesho ambayo ni bora kuliko leo, zichukue. Na ufunguo wa kwanza ni mindset. Lazima ubadilishe fikra na mtazamo, utoke kwenye kuwa na fixed mindset uwe na growth mindset. Ufunguo wa pili ni mazingira yanayokuzunguka, kwa sababu mazingira yanatengeneza tabia, yanatengeneza kasumba, na mazingira pia yanaweza yakakujengea network ambayo itakusaidia kufungua milango kwa ajili ya maendeleo yako binafsi. Ufunguo wa tatu ni mahusiano unayokuwa nayo na watu. Ufunguo wa tatu ni network. Wanasema kwamba your network is your net worth, lakini kuwa kwenye network sahihi peke yake haitoshi. Inabidi ujue ni connection gani unazijenga kwenye hiyo network. Ukijenga connection mbaya, hata kwenye network sahihi bado hautatoboa. Ufunguo wa nne ni information. Information unayoifeed kwenye masikio na kichwa chako kila siku. Kwa hiyo chagua kipi ukisikilize na ni kitu gani hautakisikiliza, na kwenye yale unayoyasikiliza kuwa makini kwamba ni yapi yanakujenga na yanakufungulia milango ya kwenda mbele. Ufunguo wa tano ni nidhamu, self discipline. Wengi tunategemea sana motivation, lakini ukisha kuwa motivated inabidi uwe na discipline ambayo itakusaidia kusogea.